Na mtazamaji wa GMTV, karibu sana katika updates kutoka mahakamani kuhusiana na ile kesi iliyokuwa ikiwakabili Hakina Halima Mdee pamoja na wenzake. Mahakama Kuu ya Tanzania imepanga kusikiliza kesi ya waliokuwa wanachama wa Chadema Halima Mdee na wenzake 18 wanaopinga kuvuliwa wanachama wa chama hicho Agosti 26, 2022. Tarehe hiyo imepangwa na Jaji Cyprian Mkeha wakati kesi hiyo ilipoitwa leo Ijumaa Julai 29, 2022 kwa ajili ya maelekezo muhimu. Vilevile mahakama imemtaka Mdee na wenzake 7 kufika mahakamani siku hiyo ya usikilizwaji kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano na mawakili wa Chadema. Aidha, hii leo Ijumaa Julai 29, 2022, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu mhasibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Christina Kaale kulipa faini ya shilingi milioni 8 au kwenda jela miaka 2 baada ya kupatikana na hatia ya ubadhirifu wa shilingi milioni 15.2 mali ya wizara hiyo. Kaale anadaiwa kujipatia kiasi hicho cha fedha ambazo zilitengwa kwa ajili ya sherehe za kuwaaga wafanyakazi wastaafu wa wizara hiyo. Kaale anadaiwa kujipatia kiasi hicho cha fedha ambazo zilitengwa kwa ajili ya sherehe ya kuaga wafanyakazi wastaafu wa wizara hiyo. Pamoja na adhabu hiyo, mahakama pia imemtaka Christina kulipa fidia wizara hiyo ya shilingi milioni 15.2 anazodaiwa kwa kufanya ubadhirifu mara atakapomaliza kutumikia adhabu ama kifungo. Hukumu hiyo imetolewa leo Julai 29, 2022 na hakimu mkazi mwandamizi Ramadhani Rugemalila wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutolewa hukumu. Mawakili wa upande wa utetezi wa kesi namba 2 ya mwaka 2022 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne wameeleza mahakama ya hakimu mkazi Moshi kuwa hali ya Sabaya ni mbaya baada ya kufanyiwa upasuaji mkubwa wa kichwa Julai 27, 2022. Sabaya alifikishwa mahakamani hapo leo hii huku kichwa chake kikiwa na bandage, huku mkononi akiwa na kifaa cha kuchomekea dripu. Wakili wa Sabaya Fridolin Gwemelo alieleza mahakama hiyo kuwa Sabaya amefanyiwa upasuaji mkubwa wa kichwa kutokana na uvimbe aliokuwa nao na kwamba anahitaji kupata uangalizi wa karibu. Wakili wa upande wa mashtaka Sabitina Mcharo alieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi bado haujakamilika na kwamba wanasubiri kibali kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali cha kuipa uwezo mahakama hiyo kuendelea kusikiliza kesi hiyo. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Elibariki Fili ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 12, 2022.